Uhali gani mpenzi mwanamuziki mwenzangu, karibu tena darasani siku hii nyingine. Na leo tena tunaendelea na muziki na kipindi chetu hiki cha leo tunaendelea pale tulipoishia. Nipende tu kukukaribisha na kukusihi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata vipindi hivi vinaporuka hewani. Karibu tuendelee pamoja. Katika kipindi kilichopita tuliweza kuona alama za wakati, tulitizama alama za wakati tena, tukasogea mbele kutoka kwenye maana ya alama ya wakati, tukasogea sasa kwenye aina zile za alama za wakati ambayo ilikuwa ni alama nyepesi za wakati na alama mchanganyiko za wakati, na kisha tukatizama pia tukaanza sasa kutizama alama nyepesi za wakati, ambapo pale tulijaribu kufafanua kidogo alama nyepesi za wakati ambazo ni zile zenye mapigo mawili, matatu na manne. Tukaangalia pia zinawakilishwa kwa namba zipi, tukaona kazi ya tarakimu ya juu na tarakimu ya chini. Tukaona pia mojawapo ya rhythm kwamba inaweza ikaandikwa namna gani. Tukasema vipindi vinavyofuata tutakuja kuendelea namna ya kudunda sasa hizo rhythm tunazidunda vipi. Lakini pia tuliona picha ambazo tunapaswa kuwa nazo zitakazotusaidia kudunda rhythm hizo. Nikusihi tu kama hukufanikiwa wala au kubahatika kuona au kutazama vipindi vilivyopita, basi urudi ukatizame ili kusudi uweze kuunganisha vizuri na kuweza kuelewa vizuri. Basi siku ya leo tuendelee tena na kipindi chetu kwa kucheza sasa rhythm zile ambazo tulisema tutazicheza. Nimeweka rhythm chache hapa kwa kuanza nazo. Sasa usisahau ile sura ambayo tulishasema ya kuanza nayo kwamba ninapotizama alama ya wakati napotizama alama ya wakati namna hii, napaswa kwanza kujua mtiririko wake ili nijue ninachoenda kukifanya humu ndani ni kitu gani. Cha kwanza tukazungumza habari ya tarakimu ya juu na tarakimu ya chini. Tukasema hapa tu peke yake hapa ninapata sentensi, sio namba tunavyoona kama namba, ninapata sentensi. Nikitizama tarakimu ya juu kwa alama nyepesi za wakati inanielekeza au inaniambia kuna mapigo mawili kwenye kila kipimo. Kwa maana yake kila kipimo kilichoko hapa tuna kipimo cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Vipimo vyote hivi vina mapigo mawili mawili. Lakini hayo mapigo mawili yatapigwa kwa kutumia mfumo gani? Tarakimu ya chini inatueleza kwa kutuambia kwamba robo noti ndio hupokea pigo moja. Kwa maana hiyo, juu nimeshaambiwa kuna mapigo mawili, kwa nishajua ndani kuna mapigo mawili. Na kila pigo moja sasa nimeambiwa na tarakimu ya chini kwamba kila pigo moja litapigwa na robo noti. Mpaka hapo mwanamuziki mwenzangu sasa unaanza kupata sentensi, na kisha hizo sentensi ukiziunganisha unapata sentensi moja. Inasema kuna mapigo mawili ya robo noti kwenye kila kipimo. Kwa maana yake humu ndani kuna mapigo mawili mawili ya robo noti. Kwa hiyo kipimo cha kwanza kina mapigo mawili ya robo noti, kipimo cha pili kina mapigo mawili ya robo noti, kipimo cha tatu kina mapigo mawili ya robo noti na kipimo cha nne kina mapigo mawili ya robo noti. Ili kupata uhakika wa hilo unarudi kwenye hesabu za kawaida zile tulizojifunza kwamba hesabu zetu ni kugawana na kugawanya na kujumlisha pekee. Angalia, ukirudi kwenye uhusiano wa noti, kipimo chetu cha kwanza au baa ya kwanza haina shida, tayari na robo noti ya kwanza, robo noti ya pili. Lakini tukiangalia kipimo cha pili kina vinane vinne. Kinane cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kwa hiyo nikiunganisha vinane viwili napata sawa sawa na robo noti moja, vinane viwili sawa sawa na robo noti moja. Kwa hiyo kumbe ni sawa sawa kuna robo noti mbili. Nikirudi kwenye nusu vinane, kwenye baa ya tatu, nikienda kwenye baa ya tatu kuna nusu vinane 1 2 3 4 5 6 7 8. Na nikijaribu kuunganisha nusu kinane na nusu kinane napata kinane. Kwa hiyo nusu kinane na nusu kinane kinane, nusu kinane na nusu kinane kinane, nusu kinane na nusu kinane kinane. Kwa hapa nina nusu vinane, hapa nina vinane vinne ambayo nimeshaona kwenye vinane vinne. Nilipoona kwenye baa ya pili vinane vinne nilipata sawa sawa na robo noti mbili. Au kama nikikumbuka kwamba nusu kinane kina thamani yake kwa sasa hivi hapa ni robo pigo, kwa hiyo kina ni sawa sawa ikiwa nusu vinane vinne ni sawa sawa na pigo moja la robo noti. Ikiwa nusu vinane vinne ni sawa sawa na pigo moja la robo noti. Kwa hiyo unaona kuna robo noti mbili. Nikija kipimo cha mwisho nakuta kuna nusu noti ambayo nikiigawanya napata robo noti mbili. Kwa hiyo iko sahihi. Haya, sura ya pili ambayo, picha ya pili ambayo nilisema inabidi tuwe nayo ni kuhusu thamani, kwamba nimeshaambiwa na namba tarakimu hii ya chini kwamba robo noti hupokea pigo moja. Kwa sababu hiyo, kama robo noti hupokea pigo moja, nikirudi kwenye uhusiano wa noti Kinane ni nusu ya robo noti. Kwa hiyo kinane kitabeba nusu. Kwa hiyo robo noti moja alafu kinane nusu pigo. Kwa hiyo pigo moja nusu. Wakati huo nusu kinane nacho ni nusu ya kinane. Kwa hiyo kama kinane kina nusu pigo, maana yake nusu kinane kitakuwa na robo pigo. Nusu noti, tukirudi kwenye robo noti napiga pigo moja, kwa hiyo nusu noti itakuwa na mapigo mawili. Kwa mpaka hapa nimeshajua sasa. Naanza kupiga sasa kwanza kwenye kipimo kimoja baada ya kingine. Unapojifunza kupiga rhythm hizi sasa, ukishapata hizo picha, usiende haraka, usitake kwamba ukimbie. Nenda taratibu ili ukishaelewa sasa ndio uweze kukimbia. Na ukishaelewa pia itakusaidia kwamba hutateseka. Lakini ukitaka kwenda haraka utajikuta unafanya vitu ambavyo sio, au unaishia kubunia tu na hatimaye kupiga kitu ambacho si sawa sawa. Kwa ukiangalia kipimo chetu cha kwanza kina robo noti ya kwanza, robo noti ya pili ambazo tumeambiwa inapiga pigo moja moja. Sasa twende na spidi hii kwamba moja moja. Kwa hiyo robo noti hizi itapiga moja moja, yani moja moja. Kwa hiyo ziko ngapi? Ziko mbili. Kwa hiyo naishia moja moja. Kwa hiyo ziko mbili pekee. Kama zingekuwa zaidi ningeenda hivyo. Nakuja kwenye vinane ambavyo kwenye kipindi kilichopita tulitumia neno ta. Tutaendelea kutumia hilo hilo kwamba kwa mfano hizi zina nusu. Nikipiga viwili ta te, vilingana na mtu aliyepiga ile moja. Ta te ta te. Angalia ninachokifanya sasa. Nilijumlisha nikaona kinane na kinane ni sawasawa na robo noti. Kinane na kinane ni sawasawa na robo noti. Kumbe nikipiga hizi mbili nipige sawasawa na robo noti. Cha. Nikipiga tena hizi robo noti. Kwa hiyo nikipiga zote tapiga tate tate. Sikiliza. Ninaimba tate tate kwa kutumia mdomo wangu, napiga viwili, lakini saa hiyo ninaicheza robo noti. Utaisikia nikiigonga. Kwa unasikia, utaona hapa napiga tate tate. Unaona nikipiga mara mbili ni sawa sawa na aliyepiga ile moja moja. Na nikiishaona nimeweza hapo, naunganisha hizo rhythm mbili. Napata ta, naanza baa ya kwanza mpaka baa ya pili. Kipimo cha kwanza mpaka cha pili. Naenda moja moja, tate tate. Unaona jinsi inavyoenda. Mapigo yanabaki pale pale, ni sawa sawa, bado ni sawa na mtu ambaye angeendelea kuimba moja mbili moja mbili. Mapigo yatabaki kuwa mawili. Nikipiga baa ya kwanza nimepiga moja moja, imekuwa mawili. Nikipiga kipimo cha pili tate tate, bado ni sawa sawa na mtu ambaye mtu akipiga moja mbili bado tutaenda pamoja. Kwa hiyo unaona yamebaki mapigo yangu mawili bila shida. Kwa hiyo nikiunganisha vizuri moja moja tate tate. Nikienda kwenye rhythm ya tatu, baa ya tatu, hapo nakutana na nusu ya kinane ambayo sasa angalia vikiwa vinne, nusu ya kinane vikiwa vinne tuliona ni sawa sawa na robo noti. Kwa hiyo nikipiga ile moja natakiwa nilingane na aliyepiga zote hizi nne. Kwa hiyo hapo hizi nne nitajikuta zinapiga tafa tefe. Tulitumia kwenye kipindi kilichopita tafa tefe. Lakini usisahau kwamba unaweza ukaweka neno lolote, usifungwe. Kwa hiyo nikipiga hizo hivyo vinane vinne na nusu vinane vinne, naona inaenda tafa tefe, tafa tefe, tafa tefe, ambazo zitakuwa ni sawasawa na mtu aliyepiga moja. Sasa nikipiga hivi vinane viko nane, kwa ni vinne vinne, kwa robo noti robo noti. Kwa naenda tafa tefe tafa tefe. Unaona jinsi tunavyoenda sawa? Tafa tefe tafa tefe. Tunaenda sawa sawa na aliyekuwa anapiga robo noti. Tafa tefe tafa tefe. Manake mapigo yanabaki pale pale. Kwa hiyo nikimalizia hata baa ya mwisho yenyewe ni simple tu, moja mbili. Hizi yenyewe imeungana, haina shida. Kwa hiyo nikiunganisha hapa napata moja moja tate tate tafa tefe tafa tefe moja mbili. Unaona nikiimba moja moja tate tate tafa tefe, hapa tafa tefe tafa tefe moja mbili. Cha msingi na cha muhimu ni kuangalia idadi. Kwa mfano, ngatuone, angalia hii rhythm inafuata hapa ya chini. Manake nimeshaona ni mbili nne, manake tafsiri zangu zinabaki zile zile, mapigo mawili, robo noti anapiga pigo moja. Angalia kipimo cha kwanza ni sawa na kile tulichokipiga, kwa hiyo ni moja moja. Lakini angalia kipimo cha pili, ameweka robo noti alafu ameweka vinane viwili. Manake hapa ni sawa na moja, lakini hizi zitapigwa tate. Umeona sasa idadi yangu inaniambia kwenye kipimo hiki kuna vinane viwili, kwa hiyo inabidi nipige vinane viwili. Kwa hiyo nitakuja kwenye kipimo cha pili nitapiga moja tate. Kwa hiyo nikiunganisha hapo utaona itakuwa moja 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 tate, moja 1 tate. Nikienda kwenye hiki kipimo cha tatu napiga tate moja. Ukifuatilia ni kama imegeuzwa kwenye kipimo hiki cha pili. Kwa hiyo ni 1 1 1 tate tate moja. Baa ya mwisho tumeshaipiga pia kule, inaenda 1 2. Sasa unaona ni 2 ya 4 ile ile, lakini radha ni tofauti. Hii ya kwanza napiga 1 1 tate tate tafa tefe tafa tefe 1 2. Nikipunguza spidi 1 1 tate tate tafa tefe tafa tefe 1 2. Angalia ladha hii ya pili inaenda 1 1 1 tate tate 1 1 2. Sasa tuimbe pamoja. Tuanzie rhythm ya kwanza. Twende taratibu. Nifuatishe. Naenda kuanzia baa ya kwanza. Napiga 1 1 tate tate tafa tefe tafa tefe 1 2. Turudie tena. 1 1 tate tate tafa tefe tafa tefe 1 2. Twende tupige hii ya pili pamoja. 1 1 1 tate tate 1 1 2. Twende tena. 1 1 1 tate tate 1 1 2. Haya, nadhani hapo utakuwa umepata namna tunavyoweza tukafanya. Sasa hapa nimeweka mifano mbalimbali ya mapigo mawili, rhythm za mapigo mawili. Jaribu kupiga na wewe rhythm hizo. Halafu kipindi kitakachofuata nitakuja pia tuzipige pamoja ili uone umepiga hatua kiasi gani. Cha muhimu cha kukumbuka ni kusoma tarakimu ya juu na ya chini upate maana zake. Ukishazipata maana zake, ujue kabisa zote kwa ujumla zinamaanisha nini. Hapo unakuwa umepata sura ya namna ambavyo utapiga huko kwenye hiyo rhythm. Lakini na kisha baada ya hapo unaanza sasa kupiga rhythm yako taratibu, kwenda kipimo kwa kipimo taratibu. Basi nikushukuru wewe ambaye tumekuwa pamoja katika kipindi hiki, na nikusihi tu tuendelee kuwa pamoja. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Share zaidi kwa wengi nao pia wajifunze. Wako wengi wanatamani kujifunza, nimeshafuatwa na watu wakihitaji kujifunza, wapatie. Inawezekana unakutana na watu wanakuuliza naweza tukajifunza wapi muziki, wapatie nao wajifunze, tujifunze wote. Na ukiwa una swali lolote au kuna mahali hujaelewa, unaweza ukaniandikia pia kwa comment huko ili niione, alafu kisha naweza nikatengeneza kipindi cha kusaidia kwenye sehemu hiyo ambayo imekuwa na shida. Au pia unaweza ukatumia namba zangu za simu kwa WhatsApp 0673362804. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema na siku njema.